Purchase your tracks today.
Samahani mrembo, unajua nilikuwa zangu huku napiga piga nanyosha viungo napiga boli. Mbona kama umeniita? Ehe. Vipi ni kablandi au sio? Ehe, nipangie basi mama. Ah, ni mama niita. Oh, shani mind nini? Oh, umenifollow love. Ehe, nipangie basi.
Samahani kakangu, sijakuita kwa ubaya, ila mimi maeneo haya ni mgeni. Kuna sehemu naomba nielekeze.
Okay, haina shida. Na maeneo haya mimi ndo mwenyewe. Yaani ndo kama umepatia kabisa, ni konki wa mtaani. Ni kwa nani ambapo unapataka huko nikupeleke au nikuelekeze? Ni kwa nani?
Ni kwa Mr. Benjamin. Sijui utakuwa unapapata.
Ah, kwa Mr. Benjamin. Ndio. Napaelewa sana, ni jamaa wangu. Wewe ndani yake kaka, au nisijaze maneno mengi sana. Haina shida. Mimi nakupeleka. Eh. Okay.
In the stillness, a chord begins to weep. So does the shadow slipping through.
Siku moja nimelala nikaota kwamba tembo ananiita, uzuri wake mfano hakuna, akasema kwamba ananipenda.
Vipi hapo?
Safi.
Harakati inaendaje?
Kama kawa.
Ule uhakika?
Ya, barida.
Kwa mwanangu mimi nachukulia hizi siku hizi mwanangu.
Kivipi?
Yaani ile siku umeniita pale umekuja kunishauri ujinga, si ndio?
Ndugu yangu, mimi nikushauri ujinga wapi na wapi? Eh? Hebu eleza basi unazungumzia nini? Eh? Nini unachozungumzia? Siku hizi mimi nilikueleza tu kuhusu mpenzi wako kwamba nipo hivi na hivi. Eh? Uelewi nini sasa hapo?
Mwanangu, ile siku ambayo uliniita pale, yani ukanishauri ujinga mwanangu, niachane na mpenzi wangu, kwa ina maana kwamba siku hizi simuelewi yani. Kwa hiyo ina maana kwamba unavyomaanisha unamtaka.
Hapana ndugu yangu, sasa mimi nimtaka wa nini sasa? Nimekwambiaga mimi na mapenzi wapi na wapi babu eh. Ndio maana nimeamua tu nikae single babu. Sasa nimtake kivipi? Hebu nyoka basi. Sasa ndugu yangu unapokuja lamsha lamsha, sielewi sasa eh. Nini shida babu?
Sio kwamba nini shida. Wewe siku hizi ujue ni kambea kambea babu, ueleweki wewe.
Sasa ni kwanza nimeshapata na habari mchumba wako amechumbiwa. Unazo hizo habari au huna?
Nani amekwambia hizo habari?
Umesahau nini babu wewe? Mimi nilikuwepo hapo, sisi ndio tulikuwa tunapeleka posa.
Peleka posa?
Eh, nilikuwa Posa pale nilikuwepo na mimi.
Kwa hiyo mwanangu, siku hizi yani unanizingua mwanangu.
Sasa nikuzingue kivipi sasa? Mimi nilikwambia kabisa ukweli hivi na mimi nikaijua eh. Unajua hii mambo ya ubrand sana. Nikamwambia wao twende tupeleke posa, nikaenda na mimi nilikuwepo.
Sio kwamba mlipeleka posa. Kwa hiyo siku ambayo ilikuja kunishauri pale, nishauri ujinga kwa ulivyojua anaenda kupelekewa posa, si ndio?
Wifi yangu, kuna kitu hapa yani sikielewi, kinanichanganya, afu wewe ni surprise kwako. Sijui hata ni kitu gani mimi. Kinanichanganya mwenzio.
Surprise? Surprise gani hiyo kwanza? Mbona mimi sielewi?
Ina maana kakako hajakwambia? Alimwambia kwamba kuna barua imeletwa hapa.
Barua? Barua gani kwanza?
Barua ya posa.
Nani kwanza ameleta?
Ameleta huyu Mr. Benjamin.
Nani ameambia kama mimi na shida ya kuolewa?
Ah, mimi hayo maswali muulize kaka yako, maana mwenyewe nashangaa.
Basi mwambie huyo kaka mimi wala sina ratiba ya kuolewa.
Frank, unielewi nini? Mimi nakwambia ukweli, hali ya juu babu. Tunasubiri tukwenda kula. Alisaula, Saula.
Ah, wewe ndugu yangu fala kweli, uelewi siku hizi wewe.
Ah, ndugu yangu mpaka na makofi ya nini sasa?
Kwa hiyo umefurahi jinsi ninavyotaka kuacha mimi, si ndio?
Ndio maana mimi nilichagua kuwa single.
Shamba kweli wewe, kila mtu na life lake.
Kwenda zako huko. Nenda na nyama tunaenda kula. Sio nazo hizo habari.
Nakwambiaje? Hiyo posa mliyotuma saa kama vile na kazi bure na harusi amli na nyama amli. Fala wewe. Chumbangu huyo.
Ehe. Aisee, kilele changu kimeniponza. Hivi mimi nilikuwa nilipeleka wapi posa? Sasa jamani, lakini jamani. Tunaambiwa wanaume tuwe na haka, lakini mimi sina. Ah. Kwisha zake huko mshamba mmoja tu hivi anang'ang'ania mpenzi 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 mwenyewe sije nikataja mchawi hapa akatokea, maana ni binti aelewekaji yule. Rudi zangu tu nikaendelee kupika huko, maana usingo mwenyewe la hapa.
Muda, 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 muda umefika. Kwa nini unatuchelewesha? Kwa nini unachelewesha azima yetu? Tunaomba mara moja, haraka sana, haraka sana.
Hapana mkuu, yule kijana imebaki kidogo tu nimweke mkononi. Naomba unipe muda kidogo tu na kuhakikishia nitakuwa nimelikamilisha hilo.
Mdogo wangu vipi? Unaumwa au vipi? Maana nimetoka kule nasikia unaongea na mtu.
Hapana kaka, kichwa kinaniuma sana. Nimemkumbuka sana mama yangu.
Pole sana mdogo wangu. Umetumia dawa?
Hapana kaka, bado sijatumia dawa aina yoyote.
Sawa sawa mdogo wangu, inabidi utumie dawa, maana usipotumia dawa kitazidi kukuumiza sana hicho kichwa.
Sawa kaka, nitatumia.
Juzi juzi tu hapo umetoka kubondwa, umebondwa wewe, lakini haukomi. Kwani shida nini?
Si unaelewa, shida ni wewe. Napigwa kwa ajili yako, ndio maana unaniona tena nimekufuata. Moyo wangu umeshauchukua yani. Yaani naona kama vile uko naye. Kwa hiyo kunikubalia tu unaona kazi. Ili nichoke kupigwa pigwa kwa ajili yako mwenzio. Nitakuja niuawe.
Lakini mimi nimeshakwambia sikupendi. Sasa sijui wewe unachotaka nini kwangu.
Mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Mimi nakupenda na natamani hata leo tufunge ndoa yani.
Utapigwa tena.
Kupigwa ishazoea mimi.
Na wala sina mpango wa kufunga ndoa na wewe. Mtu mwenyewe nikikuangalia hata hatuendani. Kwa hiyo fuata njia zako.
Usinifanyie hivyo mwenzio, nitakuja nijinyonge bure nife. Kwa ajili yako tu wewe mwenyewe.
Nimepita wanawake wangapi mpaka nimekufuata wewe? Kwa ujue unapendwa. Ukiona mtu anakufuata jua anakupenda. Sio kana kwamba anatamani akuchezee tu akuache. Mimi nakupenda. Uwe mke wangu, tufunge ndoa, unizalie watoto.
Pia sikutaki. Na ukiendelea kunifuatilia fuatilia, kitu kibaya sana kitakuja kikupate. Kwa hiyo, fuata mambo yako. Mimi wala sio saizi yako.
Sasa huyu hey, aha. Huyu kijana akomie. Ngoja huyu. Ushahidi, yani leo na ushahidi kabisa. Baba la, tupa voko huko baba.
Jamani wewe kaka, mbona kinyang'anyizi? Nimeshakwambia sikupendi.
Mimi mwenzio nakupenda.
Sikupendi sasa, mbona uelewi unaniudhi?
Nirudishie basi moyo wangu, naona kama vile umeuteka.
Mbona kama vile moyo wako unadunda?
Moyo haudundi kwa ajili yako.
Hai. Hai.
Unataka nikwambie mara ngapi? Nilikwambia usiwe unapita pita kwenye anga zangu lakini uelewi.
Nilikuwa napita zangu tu, ghafla nikawaona. Sasa serikali yangu ya ubongo ikafikiriaje, ikapangaje nisikusumbue. Unaona? Nikabidi nisimame malize mazungumzo yenu, alafu niende zangu.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naangalia movie. Nilikuwa mtandaoni, kuna jamaa fulani hivi anajiita sijui nani nani huko. Ni movie kali kabisa. Tatizo pesa ni kali hilo. Nilikuwa zangu tu YouTube. Anajiita Ngosha Family. Nilikuwa naangalia tu, nilikuwa sifanyi chochote mimi.
Inabidi nikupe dawa wewe.
Abe?
Nakupa dawa.
Dawa?
Eh.
Ya tumbo?
Nakupa dawa ya kuacha umbea.
Samanda Angel. Sasa mimi hapa siumwi. Tatizo siumwi. Sasa leo dawa gani? Mimi kuacha umbea mimi siwezi. Mimi nakwambia tu, yaani huyu umbea. Yaani bora nimepiga umbea kuliko kula. Yaani umbea napenda mimi. Kidogo tu mamangu, kidogo tu yani kidogo tu ni wa hakika. Sema tu ndio hivyo nikawa wa kiume. Dawa gani hiyo?
Hebu nyanyua mguu nikupe dawa. Eh, wewe. Nasikilizia sawa utamu dawa. Na ukome.
Siwezi tena kufuatilia.
Nisikilize kwa makini. Tunahitaji hazina yetu, tunahitaji hazina yetu. Tunakupa sharti moja, ndani ya wiki moja inatakiwa huyu kijana ulale naye ili kutimiza malengo yako, ili kutimiza ndoto zako za kuwa queen. Fanya uwezavyo ili utimize malengo yako. Tunakutakia kazi njema, kila la heri. Fanya juu chini.
Titizo touches, baby.
Samahani kipenzi kwa kukuchelewesha.
Usijali mpenzi wangu, hata hivyo nimekuja muda sio mrefu.
Mama umeniitia nini? Nimeitika wito wako.
Kuna kitu kizuri nataka nikuelekeze.
Wow, hebu nielekeze.
Usijali. Kuna kitu kimejitokeza mpenzi wangu, kwa hiyo nahitaji katikati ya hii wiki uwe ushanioa.
Nini tatizo mbona ghafla hivi? Au tunaelewa tena mimi hali yangu tena.
Kuelewa hivyo mpenzi wangu, kuna dharura imejitokeza, kwa hiyo inatakiwa ufanye kila linalowezekana ili uweze kunioa.
Nitajaribu.
Sio kujaribu, nimekuambia kuna dharura imejitokeza, kwa hiyo ni lazima ifanyike, na ukichelewa hautaweza kuniona tena.
Ah, sawa nimekuelewa. Nitafanya. Ona kipenzi yangu tuendelee kwa siku tena sana.
Hapana, wewe tangulia tu, kuna mtu namsubiria.
Haya, mimi ngoja nifanye.
Titizo touches, baby.
Nice ndugu yangu, umepatwa na nini miaka yote hiyo jamani ya ukuwepo, alafu leo ndo unaonekana? Shida ni nini? Na ulikuwepo wapi?
Hanifa ndugu yangu, mbona mi nipo, sema tu ni harakati za maisha ndo zinanifanya napotea, ila mi bado nipo na nitaendelea kuwepo,
Aha, kumbe. Sasa miaka yote wewe umekaa huko ndugu yangu, miaka 10. Yaani hata kutukumbuka hamna, ulikuwa hujui kama ni ndugu zako sisi tupo huku. Alafu sasa mimi nishaondokaga hapa siku nyingi, nishaolewaga huko kitambo.
ila nalijua na ndo maana nimerudi. Na je, umeolewa wapi?
Nimeolewa humu humu, lakini kule mtaa wa chini kule. Mwanamume mwenyewe anaitwa Adiva.
Ah, basi haina shida, basi na mimi nitakuja siku moja niwatembelee.
Haya sawa, karibu.
Asante.
Angel, tusamee tu. Hatutarudia, haki ya Mungu. Haki ya Mungu hatutarudia. French, nilikuambia suluhu sasa. Umeniingiza mimi mwenye mama yani. Angel! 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 Frank, basi tusamee.
Nilikuonya lakini hukusikia. Sasa leo ni mwisho wenu.
Tusamee tu. Tunakuomba please. Tusamee tu. Frank. Basi msamaha sasa tukuelewa wewe babu. Angel, nakuomba Angel. Angel. Angel, nitakugonga na gari. Angel. Hiyo yote ni ya kweli au vipi? Jamani, ndoto za mchana hizi. Bwana, moyo wangu umepiga upo lakini afadhali sasa hapa amna, namtafuta Frank, namwambia kila kitu. Mimi naona nakimbiza mimi. Pepo si pepo, jini si jini. Jamani. Na hii ni shauri kulala nje nani? Eh? Nakumbuka kabisa ile siku hapa hapa. Alikuwepo hapa hapa, akapotea hapa hapa. Haya. Nikakesha ndani nimelala. Leo nimelala nje. Maskini wa Mungu mimi. Hakika kufuata mambo ya watu. Alafu au ni ile dawa nifanyie kazi nini? Maana si uzembe uzembe kushuka shuka hapa nyumbani kwangu. Bibi kabisa aliniambia mjukuu wangu kuwa makini. Hey, dawa inanipa bibi kweli? Ngoja hapa nifanye mauzauza hapa. Sio poa. Franki simu. Kwisha mimi simu imepotea. Hakika jamani. Okay.
Siku moja nimelala nikaota kwamba demu ananiita, uzuri wake mfano hakuna, akasema kwamba ananipenda sana, alafu akaniachia namba kiganjani mwangu, alafu akapotea.
Mr. Maige! Maige! Nipo babu. Ah, upo jikoni eh? Ah, basi poa.
Hakusema kwamba anaitwa nani, hakusema kwamba anatokea wapi. Alichosema yeye, siku moja tutaonana. Ndipo ndoto ikakata, nikastuka, mara simu yangu ikaita, nikapokea nikasikia kiss, alafu kasema zaidi sikiliza, ujue nakupenda sana, ujue siwezi.
Tupo ndugu yangu.
Asante, asante, usiwaze. Nishafika kwa jamaa wangu hapa, nawaza nini?
Ehe, nipangilie basi ndugu.
Ndugu, habari hazikosekanagi, waga zipo tu kila kona.
Habari gani tena hizo?
Yaani ukanificha, ukaona labda ndo mwenzako sisikii.
Da, mimi siwezi kukuficha ndugu.
Nimesikia nakaribia kuleta jiko babu.
Ah, babu jiko gani babu amekupiga hapo?
Umenipiga wapi wewe? Umekaribia kuvuta jiko afu unanificha ficha mimi.
Amna ndugu, mimi nikaribia kuleta jiko, mimi bwana kufuata na kueleza ukweli ndugu.
Wewe oi.
Ah, mimi sioi babu.
Na hizi ninazosikia ni za ukweli au za uongo?
Za uongo hizo bro.
Wewe oa tu ndugu yangu. Sisi tutabaki kuwa mabachela. Maana mambo ya kwenye ndoa bado bado bwana, sisi tutaoa tu.
Ni jambo la kawaida tu ndugu yangu. Unajua tena hapa tupo wawili tu, mimi na kaka yangu. Kwa hiyo inabidi nifanye hivyo. Nimeshachoka kupika.
Basi vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu bwana. Kama unavuta jiko, afadhali bwana, tuwe tunakuja kunywa maji hata kwa shemeji. Vikombe vyenyewe huoshi hapo.
Kawaida tu mbona ndugu. Sasa na hizi taarifa kakupa nani?
Mbona ujue kuna jamaa mmoja tumemtaja Mambea. Kwa hiyo usihangaike kuandika kadi. Wewe mpe habari, atafikisha kwa watu wote. Ni mbea kishenzi. Yaani ni mbea balaa. Huyo hata huyo ungeweza kuoa, ila sema nini wa kiume.
Basi sawa, kama ni hivyo tutafanya hivyo.
Basi hamna noma jamangu, mimi nilikuwa nakusalimia salimia hapo, si unaelewa tena.
Sawa ndugu.
Mimi ngoja niingie harakati fulani, siwe mbea sana maana nitatajwa mambea ujue.
Basi ngoja na mimi nirudi, maana nilikuwa napika pika huku.
Poa, wewe songesha.
Siku moja nimelala nikaota kwamba tena ananiita, uzuri wake mfano hakuna, akasema kwamba nanipenda sana, alafu akaniachia namba kiganjani mwangu, alafu akapotea. Hakusema kwamba anaitwa nani, hakusema kwamba anatokea wapi, alichosema yeye siku moja tutaonana. Ndipo ndoto ikakata, nikastuka, mara simu yangu ikaita, nikapokea nikasikia kiss, alafu